Kwa mimi niombe, tunapokuja kwenye suala la kujadili suala la maji, tunataka tulijadili tukiwa serious. Kwa hiyo mimi niombe nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kutufungulia mkutano ili tuendelee na hatua nyingine. Mwenyekiti, karibu.
Kama alivyosema katibu hapa, swala la mkutano wa serikali ya kijiji, ndugu zanguni, sio hiari, ni lazima. Ungekuwa mkutano wa Chama cha Mapinduzi, wa Chadema, ACT, una hiari ya kwenda au siende. Lakini mkutano wa serikali ya kijiji, ndugu zanguni, ni lazima. Imeonekanika jamii ya wakazi wa Nyachenda mko bize sana. Si sawa ndugu zanguni? Uongo? Maana huu mkutano wiki iliyopita uliahirishwa. Sababu kubwa eti umekosa watu. Jiulizeni, kwa hiyo kijiji hakina watu. Sasa mimi naombeni mniambie ninyi wenyewe hawa hawa ndio mmetuweka tuwe viongozi. Haya, mtuchagulie wale ambao ni special kuhudhuria mikutano na wale ambao hawaruhusiwi kuhudhuria nini mikutano. Au napo mkiona mko bize sana, mtutamkie hapa hapa kwamba jamani, tuliwachagua kwa kuwaamini, mtakayokuwa mkiyajadili huko nyie tuleteeni kwenye utekelezaji, yote hayo yatoke kwenu. Swala la kusema kwamba eti mkutano wa serikali ya kijiji ni hiari, ndugu zanguni, sasa mkutano wa kijiji unaenda kuwa chanzo cha mapato. Kumbe ndio maana hata wale wazee wetu nyuma, siku ya mkutano, migambo wetu walikuwa wanaenda kuziba nini njia kwa akili ya haraka haraka. Haya, tusipojadili na ninyi baadaye kwenye kijiwe, mwanzilishi wa lawama si wewe huyo huyo ambaye hujahudhuria. Ndugu zangu, naongea haya kwa uchungu. Kauli mbiu yangu hata kabla sijaingia hapa niliomba iwe Nyachenda ya kushirikiana. Ninyi ndio mtutume kazi, tujadili agenda pamoja, sisi nao tutekeleze. Sasa leo hii kila mmoja yuko bize, bodaboda yuko bize, mwenye duka yuko bize. Haya, huo mkutano tunautekeleza na nani? Ndugu zanguni, naombeni tusiishi kwa mazoea. Nyachenda ni yetu sisi wote. Tukae kwa utulivu, tusikilize agenda, tuijadili pamoja. Na baada ya kusema hayo, nitamke kwamba mkutano huu wa kijiji kujadili maji nimeufungua rasmi. Asanteni.
Nyachenda oye! Nafikiri mwenyekiti amezungumza kwa mapana sana. Sisi mkutano huu utakuwa mfupi sana, hautakuwa na mambo mengi kwa sababu agenda ni moja, ni agenda ya maji. Na kabla ya yote nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya maji ili aweze kuzungumza, lakini pia aweze kutupa takwimu, lakini aweze kutupa hali halisi ya mradi wa maji mpaka sasa hivi una hali gani. Nafikiri mwenyekiti nikukaribishe ili uweze kutoa takwimu, lakini pia maendeleo ya mradi, watu wajue kwamba mpaka sasa hivi mradi una hali gani. Nafikiri baada ya hapo sasa ndipo tutakwenda kwenye kutafuta hatima ipi tuichukue ili maji Nyachenda yaweze kupatikana. Lakini pia tutakwenda kuwapa mrejesho wa vikao ambavyo tumeendelea kuvifanya, ambavyo wakati mwingine inawezekana ikawa ni changamoto ya maji kutoka kuwepo Nyachenda. Lakini tutahitaji kupata, kwa sababu ni watu wachache walijadili, lakini wakapata kwamba inawezekana ni moja kati ya sababu. Lakini tunaamini kwamba kama tutapata mawazo kutoka kwenu nanyi, tuone je kilichojadiliwa ndani na kupata majibu. Je, na nyie inawezekana mna hicho hicho au mna cha kuongeza ili tuweze kuunganisha lengo letu liweze kukamilika. Mwenyekiti wa bodi, karibu.
Nyachenda oye! Asante mtendaji kwa nafasi hii. Kabla sijaendelea, niwasimamishe fundi msaidizi na mhasibu wajitambulishe.
Nyachenda safi.
Mimi kwa jina naitwa Adriano Kazewa, ni bwana maji wa kijiji cha Nyachenda. Karibuni kwenye mkutano.
Nyachenda oye! Kwa majina kwa Nicholas Samuel, mimi ndo mhasibu wa hii bodi ya maji.
Nyachenda oye. Fundi mkuu ni mgonjwa hayupo. Huyu anaitwa fundi msaidizi, huyu ni mhasibu. Mimi kama jina naitwa Boaz Zilalie, kwa wale ambao hawanifahamu, ni mwenyekiti wa Mwakikanya, yani watumiaji maji wa kijiji cha Nyachenda, Kitagata, Kasasa na Mwali. Kama alivyosema mtendaji, amesema nitoe taarifa fupi ya mradi wa maji. Nyachenda tuna zaidi ya miezi kama 7 hatupati maji. Tangu mwezi wa 6 maji hayakupatikana. Lakini tatizo kubwa, tumeshafunga mabomba 8. Halafu kila tunapokwenda kufunga, masaa hayo tukitoka watu wanakata. Kila tukienda kufunga watu wanakata. Ambalo hili kwa mwaka huu limekuwa ni changamoto kubwa. Hata kama miaka mingine walikuwa wanakata mara moja, tukifunga tulikuwa tumemaliza, tulikuwa tunarudi tena kule. Kama alivyosema mtendaji, sisi baada ya kuona tumehemewa, ndio maana tumesema tuitane wananchi wote wa Nyachenda, tujadiliane, tuone changamoto hii ili tuitatue, wananchi wa Nyachenda tuende kupata maji kwenye mabomba yetu. Tumejitahidi kufanya hivyo. Vikao vya awali ameshasema mtendaji, katibu tarafa alikuja hapa mara mbili, ameshazungumza na serikali za kijiji mara mbili, na sisi tena tumeshaka na serikali ya kijiji mara moja ili kutatua hili tatizo. Na tumeshaka na wale watumiaji maji binafsi waliofunga mabomba nyumbani kwao, majibu tuliyokubaliana nayo tutawaambia, ili baadaye tukimaliza mkutano huu kama tutakubaliana twende kwenye utekelezaji. Lakini ndugu zangu wana Nyachenda, mimi niombe niwaase. Nyachenda ya zamani sivyo ilivyo. Yaani ukisikiliza kama nilivyosema mtendaji kwamba kuna sababu za uwezekana ndivyo zilivyo. Kwa nini sababu ziko ziwepo Nyachenda tu? Maana hata kama nikitakata watu wamefunga. Na pale kuna mabomba 6 mpaka saizi mtendaji hafanyi kazi kwa sababu yale pale yamekosa wasimamizi wa magati, yale mabomba 6 yamefungwa hayafanyi kazi. Lakini sisi hapa ukifunga hata bomba moja kwa sababu watu wamekataa kulipa hela, wanasema tunaenda kuvikata. Jamani, yale maji lazima tuyalipie hela ili kutunza ule mradi. Ule mradi ni wa kwetu. Serikali imetupa mradi ule tuusimamie. Sasa tumefika Nyachenda tumekuwa yani ni watu wa ajabu kweli. Sasa kwa sababu hiyo tumekusanyika mahali hapa. Basi niombe tujadili kwa kina ili tupate ufumbuzi, ili huduma ya maji iweze kurudi mahali pake na wananchi tuendelee kupata maji salama ambayo yanatoka kwenye mabomba yetu. Kwa hayo mafupi, niombe nirudishe nafasi hii kwa mtendaji ili tuendelee kikao hiki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nyachenda oye! Nafikiri mwenyekiti amejaribu kutoa takwimu lakini akionyesha hali ya mradi unavyoendelea mpaka sasa hivi. Kwa awamu ya mwisho nafikiri ilikuwa mwezi wa, kama sio mwezi wa 10, tulikuwa tunakaribia uchaguzi. Mafundi wamejitahidi, mabomba yanapokwenda kufunguliwa, wakati mwingine wamekuja wale watu wa RUWASA kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho ya mradi, walifika tu mpaka wakachanganyikiwa. Yaani watu wamedhamiria kweli kufanya uhalifu, wala sio vibaka, wala sio wachungaji wa ng'ombe, ni watu wenye dhamira na kuharibu. Kwa sababu kuna mazingira mengine hatuwezi kusema wamekata na panga, watu wameenda na supana, kwa sababu kuna sehemu kuna mabomba ya chuma na yapo kwenye makorongo, watu wameenda wameninginia, si walienda na kamba wakafungana kamba kwanza wakaninginia, wamefungua yale mabomba yakadondoka chini, wakaondoka. Maana yake adhima yao ya kuharibu imefanyaje? Imetimia. Nafikiri mlishaanza kuona kuna watu wanakamatwa bila sababu za msingi, lakini ukijaribu kuangalia wanaokamatwa, sina imani kwamba ndio wenye changamoto ya kuharibu mradi. Wenye kuharibu mradi wapo na tunawafahamu na tunawaangalia kwa macho. Nyachenda wewe, wapo, na wakati mwingine wanajigamba katikati yenu. Sasa inawezekana watu tukawa tunahisi, tunakaa tunasema, ngoja tufanye, sinamkomoa mwenyekiti wa bodi, sinamkomoa mtendaji, Unamkomoa mwenyekiti, unajikomoa mwenyewe. Kwa sababu watu ambao wako wanaathirika na maji machafu ni watoto wako. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimeanza utangulizi. Yale maji tunayokunywa pale, mnayaona yale. Mnaweza msielewe madhara yake, lakini mtayapata baadaye. Kwa sababu suala la kunywa maji machafu tafsiri yake ni kwamba yale ni toxic. Yanakuambia sikuui leo nitakuua kesho. Yaani unakunywa kiu inaisha, lakini madhara yake huwezi kuyaona leo, mtayaona baadaye. Na ndiyo maana upatikanaji wa maji yale ya barabarani yamewatia kiburi na kuona kwamba hata tukibomoa ili mradi tunakunywa maji, pale mnakunywa sumu. Nyie kunyweni tu. Kwa hiyo kila mmoja mahali alipo anatakiwa afike hatua aone kwamba hii changamoto imeshakuwa kero. Unakuambia ulipie maji shilingi 1000, shilingi 200, unaona ni kero, lakini uko tayari kununua dawa za minyoo za familia za 40,000. Wewe una akili kweli? Habinja munda, habinja munda, shida nini? Nyagasanda yatemye. Kwa hiyo kuna sababu kila mmoja mahali alipo aweze kufika hatua aangalie kama tumeridhika. Mwenyekiti amezungumza. Kama sisi tumefika hatua tumeridhika kwamba tulikofikia hapa natosha, ni vizuri mtuambie kwamba jamani, mnapoteza muda, twebwe hatufarashise, kuliko kuendelea watu tunahangaika na issue ambayo ni sensitive kwa watu, lakini watu wanaona kama vile haina maana. Lakini nimewaambia kwamba leo tunalizungumza, lakini madhara yake mtayaona. Mtaanza kugua mapafu, mtaanza kugua maini hapa, hayatibiki. Lakini wakija kupima chanzo ni nini? Ni maji. Isabuni lya menye nilisole wa message nyenda. Ile kuna tindikali, mle kuna asidi ndani yake. Sasa tuko tunakunywa tindikali, tuko tunakunywa asidi bila kujua. Kule chini kule wote mnaopita barabara hii na fimu mnaona maji yalivyo machafu. Na hayo yote tunayoyaona yote hayana njia nyingine ya kupita tofauti na wapi? Na pale chini pale. Sasa kama hamuoni mnataka aone nani? Yaani maana yake watu ni sawa mtu anasema kwamba yani watu hawajui kusoma, maana yake hata picha hawaoni. Sasa mimi niombe kikao cha mwisho ambacho tumekaa na katibu tarafa, kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikaa tukajadiliana na kikao cha ndani, lakini tukaviona kwamba hivyo vitu inawezekana ikawa ni sababu ya uharibifu ambao unaendelea. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba mabomba ya umma hayatoi maji wakati mabomba ya watu binafsi yanafanyaje? Yanatoa maji. Lakini moja kati ya maadhimio ambayo tulikuja nayo ni kuwaomba, tukatoka na maadhimio ya kikao cha ndani kwamba mabomba ya watu binafsi yote tunatakiwa tuyafunge yote. Tuko pamoja jamani? Mabomba ya watu binafsi tutayafunga kwa maana ya kwamba tutayafungua mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mfumo wa uchukuaji wa maji kutoka kwenye njia kuu ni salama. Tuko pamoja jamani? Lakini hatukuishia hapo, tulilazimika kuwaita wamiliki wa mabomba binafsi wote tukutane. Tumefanya kikao humu ndani, lakini tunachoshukuru watu wenye mabomba binafsi wamevuta mabomba kwa gharama kubwa, wamevuta mabomba kwa fedha kubwa sana, lakini nao walitukubalia kwamba tuko tayari mabomba yetu yafanyeje? Jamani, tuwapigie makofi jamani. Pamoja na gharama walioitumia, lakini wameridhika kwamba tuko tayari mabomba yafungwe, lakini kwa manufaa ya umma, ili tuje tuyafungue pale ambapo tutajiridhisha kwamba huduma sasa ya maji Nyachenda inapatikana. Sasa sisi tunachokitafuta hatuhera heza hose. Kero zenu za kusema maji ni ya watu binafsi wahevye waagize. Sasa kama mnahisi ni hivyo, sisi hatuna shida na hilo. Tunataka sisi mabomba yetu. Hata zamani kabla hatujawa na mabomba tulikuwa tunachota kwa watu na tulikuwa tunakunywa maji. Sasa tunachotaka kukiona sasa, kama mabomba watu watakubali kufunga mabomba yao, alafu kesho tena tukafunge, alafu Kesho tena tufunge watu wakate. Hata huyu sasa anaenda kudhamini hawa wanaokwenda vitu mwangalie kwa jicho la pili. Yaani ukikamatwa ukaenda kule, sisi tukasikia kwamba umetoka kwa sababu 1 2 3 na tumejiridhisha kwamba ni wewe, lazima tukuangalie kwa jicho la pili. Kwa mimi niombe hoja iliyoko mbele yetu, hatuna hoja nyingine zaidi ya maji kufika Nyachenda. Sasa tunachokitaka sasa, tunataka walioko hapa wote mliopo kwenye mkutano huu, tunataka tutoke na sauti ya pamoja kwamba wote tunahitaji nini? Tunahitaji maji. Lakini tutapataje maji? Tunahitaji maji kwa maana ya ushirikiano kati ya bodi, kati ya wananchi pamoja na ofisi ya kijiji. Ikiwezekana sasa turuhura bantu tukamate watu halisia. Tusije tukawa mwisho wa siku watu wanabeba mzigo wa kukamatwa, wanatozwa faini, kumbe wanaofanya wako wanatuchungulia tu, wako juu juu ya mti. Tusaidiane kuangalia kwenye miti nani yuko juu ya mti, tumtolee taarifa mapema, hata kama ni taarifa za siri. Lakini malengo yetu makubwa tunahitaji kufanikisha maji Nyachenda yafanyeje? Yapatikane. Ili mwisho wa siku sasa yule ambaye alihisi kwamba maji kwake hayatofika, tunahitaji kwanza afike kwake. Yule ambaye alihisi kwamba maji kwake hayana msaada, tunahitaji awe na msaada kwake kwanza. Baada ya hapo sasa ndipo hatua nyingine ifuate. Lakini mimi niwaombe kwamba haka kamradi tuliko nako tutengeneze mfumo wa kulinda ili tupate vingine. Kama watu tutafika hatua tutakuwa na mfumo wa kulinda mradi huu, inawezekana tukapata miradi mingine mikubwa zaidi ya hii, kiasi kwamba hatutokuwa tunafikiria kwamba fulana na bomba nyumbani, kwa sababu itafika hatua maji tunayo ya kutosha. Hivi tukipata kisima kirefu kama cha Kitagata, nani atafikiria kwamba mtu ana bomba nyumbani? Lakini wenye uwezo wa kutusaidia wameshakata tamaa. Wanasema sasa hata tukipeleka mradi pale, mradi utakuwa na faida gani wakati watu wanaharibu? Kwa mimi niwaombe tujadili kwa mapana, tutoe sumu, tushauriane, lakini mwisho wa siku sasa malengo yetu ya pamoja yawe ya kumpata huyu mtu anayefanyaje, anayeturudisha nyuma. Tukilipata hili na tukatoka na maadhimio ya pamoja, mimi nina uhakika kabisa kwamba maji ya Nyachenda yatakuwepo na watoto wetu watakuwa salama. Nyachenda oye! Ya, nafikiri sasa nimkaribishe mwenyekiti aweze kuzungumza machache, lakini ikiwa ni pamoja na kupokea maoni ya wajumbe wa mkutano. Mwenyekiti, karibu.
Asante katibu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujadili kwa mapana hili swala. Lengo kubwa ni kufanikisha maji katika kijiji chetu. Baada ya kusema hayo, naombeni wakaribishe kwa mawazo, tuchangie pamoja. Karibuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtendaji ameeleza vizuri kweli, nimemfuatilia, lakini mimi binafsi bado nina dukuduku. Bomba hilo ulilolitaja mwenyekiti la kuingiza na kutoa, kwa lugha ya kigeni inaitwa out na in. In out, in out, kuingiza na kutoa. Lakini mtendaji amesema kwamba tutakapojiridhisha kwamba maji yametosha ndio tutawafungulia wale wenye mabomba binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napingana na maamuzi yenu hayo. Kuna masahihisho gani yatafanyika ya mtu kutoa maji kwenye bomba kuu kupeleka nyumbani? Ni masahihisho gani yatakayofanyika hapo kama sio uongo? Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kitaalamu. Lakini wapo watu ambao wana maji ambayo yanaweza kuendelea kutumika, mfano walio ng'ambo ya barabara, lakini wale mlioko huku kwa barabara hii hakuna hata mmoja ambaye ana maji ambayo yako kihalali. Wote yale mabomba, mimi kwa mapendekezo yangu yafutwe kuanzia leo, yasitumike tena kwa sababu yanatoka kwenye bomba kuu. Jamani, umulima ulime mu mugezi akatumwaba wamwaba agakatimyaba mito mito itwara mu mulima ntiwovana kimu yovoza uhenurira mu mulima.
Maana yake mwemwe mwavaje kimuyovozi muhenulira ku bantu. Badala muyovozi kumuhereza umwabo ukabuza umuhereza umuntu, mwewe mwatoye cyose. Ndiyo maana tunaendelea kuathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa maji yote ambayo yako yanatoka kwenye bomba kuu, mimi binafsi sisemi kwamba maji yatakaporekebika watapata, bali ufutwe.
Mimi bana, mimi kicho kuja kuniuma ni kitu kimoja. Unapovunja bomba, sisi wote tunategemea kunywa maji kwenye Nyachenda. Na isitoshe ukinywa maji mabovu, mimi na mtoto, nina mke, nina nini, wakina mke ni mjamzito, atakula acha 70,000, 40,000, atakuwa hata milioni kwa sababu ya maji. Maji ni afya. Kitu kingine ninachotaka kukizungumzia, basi kama maji ni hiyo bei ya 50 50 kila dumu shilingi 100 100, mngepunguza hata bei ili wananchi wafanyeje, wapate manufaa. Na pale huyu mzee alichokiongea cha kuhusu mabomba wananchi kuvuta, wananchi wametumia gharama kubwa, labda mwangalie jinsi ya kwamba mnapimia maji jioni jioni, wanachota, asubuhi wasichote, lakini wametumia gharama kubwa. Asante sana.
Hao waliovuta maji, hayo ni maendeleo mojawapo ya kijiji. Tunachoomba tu labda maji, tuwaombe wataalamu watuongeze maji, maji yawe mengi, na wale ambao hawajavuta tujitahidi tuvute, lakini tukisema kwamba hawa watu tuwakatie maji, labda hatuwabone ruwivu. Tusiwakatie maji, ila maji tuongeze yawe mengi, kila mmoja mwenye uwezo kwake avute, na jetangira uwezo mvute. Mimi kwa mawazo yangu nilichokuwa ninaomba, maana kipindi tunaleta maji, kipindi hicho tulikuwa serikali ya kijiji, tulitumia chanzo kimoja na watu wa Kitagata, tukapinga, jamani, haya maji yakitumiwa na vijiji viwili hayatatosha, yatakuwa maji kidogo. Sasa kwa wale wanaohusika, tungeomba tukapewa mgao. Kama leo ni Nyachenda tukapewa maji, kama ni Kimwanya wakapewa maji, kama ni Kitagata wakapewa maji. Wala sababu sio haya mabomba, chanzo chetu maji ni madogo na wanaotumia ni wengi, kama vijiji vitatu au vinne. Kuna Kasasa, kuna Kitagata, kuna Kimwanya na Nyachenda. Yaani tu wale mabwana maji wajipange, wafanyeje, tupewe ratiba ya mgao wa maji ili tupate maji. Tatizo sio mabomba ya mitaani, wala tatizo wala sio haya mabomba ya wapi. Kule ndiko kuna tatizo, kule Ikabihe. Kwa wale waliowahi kufika enzi hizo, nafikiri chanzo mlikiona kilivyotengenezwa Kigenda habiri. Kwa hiyo tuangalie kule, mtupe mgao, mduhi migao. Kama leo ni Nyachenda tuchote, tunachota. Kama ni Kimwanya wanachota, wanachota, tunakosa. Kama ni Kitagata wapate wa Kitagata, zamu yetu ikifika tunachota. Asante.
Tuwaombe tu hao wataalamu wakaangalie, maana toka mwanzo Nyachenda maji yalikuwa ni haba kweli kweli. Waangalie tuwe na maji mengi ya kutosha. Na hao wataalamu waliosema kwamba, huyo aliyesema kwamba eti walichukua myovozi wakawapa watu, hao ni wataalamu walishadhihirisha kwamba haya maji yanatosha. Tukisema kwamba hao waliovuta wafutiliwe mbali eti wapate wananchi wote, hapana. Tuangalie, wataalamu waitwe waangalie, je, maji yanaweza yakatosha kwa uhakika? Kama yanatosha kwa uhakika, na wale ambao wana uwezo wa kuvuta waanze kuvuta. Hayo ndio maendeleo. Tukisema kwamba wote eti tuwe tunakusanyika maeneo mbalimbali, kama wataalamu wakijiridhisha kwamba kule kwenye vyanzo vya maji kuna maji ya kutosha, basi wananchi wagawiwe. Lakini chanzo ni kule juu. Hata mwanzo kabla hawajakata mabomba, maji kiufupi yalikuwa si hayatoshi. Tulikuwa tunazidiwa na mwali. Mwali maji ni ya kutosha. Kwa hiyo kule inaonekana kule kuna hitilafu fulani. Wataalamu wajiridhishe maji yawepo kwanza ya kutosha.
Mimi kwa ushauri wangu nadhani nikikumbuka swala ambalo la kusema kwamba hawa watu kuhusiana na maji kwamba wanani waendelee kutumia hayo maji, labda kwamba tunawaonea kwamba kuna kitu fulani tunawaonea. Hapana. Mimi niliwahi kuwa kibarua kwenye mambo ya masuala hayo hayo maji Kasulu. Kama wanaojua kule mission mwaka 2001 nimeweza kuwa kibarua, tulitengeneza matenki mawili na maji tulijenga vyanzo viwili.
Katika uchukuaji wa maji kuna kosa lililofanyika, kwa sababu njia kuu, kitu chochote kile, njia kuu ni marufuku kuitumia, kwa sababu hiyo njia kuu ndiyo wote tunategemea. Kwa hiyo kila siku maji yanapopita yanafika kule mwisho wakati wameshatumia. Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa na shauri, hawa wanaotumia njia kuu ni marufuku kutumia njia kuu. Nilikuwa ni ombi hilo, kwa sababu ile njia kuu wote tunaitegemea hiyo, lakini kama hizi njia ndogo zinazoenda mitaani, mtu akichukua haina madhara, kwa sababu ile ni zamu yao. Maji yakienda kwao, wakichukua kule hakuna shida, na watu wanazidi kupata maji. Lakini ukishagusa laini kuu kwenye mfumo wowote ule, laini kuu huwaga ni kimakosa kuichukua kwa ajili ya matumizi ya mtu binafsi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasilisha hilo tu, mzidi kuliangalia, si kwamba tunaonea ubaya, ila njia kuu iwe salama mpaka inakofika, ila zile njia ndogo wote zinatuhudumia. Waliochukulia njia ndogo waendelee kutumia, ila wa njia kuu yote hiyo ndio tunayoitumia sisi. Asante.
Huko nyuma kabla ya haya majanga maji sawa yalikuwepo, lakini japo maji yaligawiwa kwa mgao, lakini watu walipata. Haya, sasa miaka hii imekuja ikapatikana wazo kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kuvuta bomba avute bomba apeleke nyumbani kwake. Walichofanya hivyo, mtu mwenye uwezo wake alivuta bomba na kupeleka nyumbani kwake, na yale magati ambayo yalikuwa yamebaki ikasemekana ifungwe yale magati ambayo yalikuwepo awali. Sasa swali langu linakuja hivi, hizo bomba zilizokamilika za mitaa ambazo watu walikuwa wanavuta wanapeleka majumbani, walipokuwa wanaachia maji, hizi zingine zilikuwa zinaachiwa maji? Na kama zilikuwa zinaachiwa maji, je, hivyo vyanzo vilikuwa vinaendelea na uharibifu huo? Na maji kama yanatolewa kwenye hivyo vyanzo ambavyo vipo ambavyo vilikuwepo, mfano kama hapo shuleni Nyakasanda maji yalikuwepo, na hapa kwenye mitaa maji yalikuwepo. Watu wanasema kwamba tatizo ni hizi bomba laini kubwa watu wamechukuliepo. Sawa, inaweza ikawa chanzo, lakini hoja ambayo ipo, hata kama wakitoa, lakini changamoto ni kwamba bado hatujapata formula ya maji ya kutoka kule kwenye vyanzo yaje huku kijijini. Hata kama mkienda kuwatoa, bado hatujafika mwafaka wa kutoa maji kule. Tungefanya mwafaka kwanza wa maji kutoka kule kwenye vyanzo, yakishakuja huku vijijini ndio wafanye mwafaka wa kutoa hizo laini kubwa, kama kuna hitilafu. Ya kwangu ni hayo.
Asante.
Nadhani swala lililoko kwenye mkutano huu ni agenda moja inayohusu tatizo la maji, na kama ulifuatilia mtendaji mwanzo anatoa maelekezo, nadhani alishazungumza kwamba tunachotakiwa ni kutafuta suluhisho la upatikanaji wa maji Nyachenda, ambalo mwenyekiti wa bodi ya maji amesema ni takribani sasa miezi 6 au zaidi ya 7 maji wananchi wa Nyachenda hatupati. Lakini mtendaji wakati anatoa maelekezo alisema vilishafanyika vikao vya ndani kutafuta ni nini kinachosababisha tukose maji kwa miezi yote hiyo. Akasema kuna mambo kadhaa ambayo yamebainishwa kwenye vikao vile vya mwanzo kwamba pamoja na mengine yoyote, chanzo kikubwa kimeonekana maji kutofika kijijini ni wataalamu kuwa wanakwenda kuweka mabomba ya kutoa maji kwenye chanzo kuleta kwenye tanki kuwa yanakatwa. Mabomba 8 yamekatwa. Lakini kwa nini mabomba 8 yanakatwa? Wakaja wakatafuta tafuta, wakaonekana kwamba sababu nyingine mojawapo, wananchi wanasema maji yalivutwa na wananchi, na kwa nini maji yaende kwa watu wachache? Lakini sababu nyingine ya pili kwamba pengine inawezekana kwamba ni kufungwa kwa mabomba. Hizo zilikuwa ni namna ya kupapasa. Sasa kwa mkutano huu akasema, kwa sababu tumekutana wananchi, hebu tusaidiane pamoja na hizi walizozieleza, tueleze sababu nyingine ambayo inaweza kuongezwa na hii ya wananchi watumiaji maji waliovuta kutoka kwenye bomba kuu linalotoka kwenye tanki Hiyo ni sababu mojawapo, lakini pia kama kuna sababu nyingine wananchi tuieleze, ili tunachotafuta hapa pamoja na matatizo haya yaliyopo. Wakasema kwamba hawa watumiaji maji ambao inaonekana ndio sababu kubwa ya mabomba kukatwa, kwamba pengine ndio wamepewa maji peke yao kijijini, waliitwa wakaambiwa hilo kwamba mimi mnaonekana ni tatizo. Sasa tunasemaje? Wale watumiaji maji binafsi wakasema kama sisi ndio tatizo, sisi sote tunahitaji maji kama wananchi, na maji haijaja kwa ajili ya wananchi mmoja mmoja. Jamii yote ya Nyachenda inahitaji maji, na mtu yoyote anaishi kwa ajili ya maji, hata kiumbe chochote. Ni viumbe vichache ambavyo havihitaji maji. Na sisi au wale watumiaji maji ambao ni binafsi, si makusudi yao kuvuta maji kupeleka kwao eti wayatumie peke yao. Walijua na walielekezwa kitaalamu, waliruhusiwa maji wapeleke na walitoa gharama zikakubalika. Sasa kwa sababu inaonekana kwamba ni tatizo, kama kuna makosa yaliyofanyika, basi nadhani yalifanyika. Wakasema basi ni bora basi ili maji yapatikane kijijini, yale mabomba yafungwe kwa muda. Lengo kubwa ni kwamba sasa tuone kwamba yakifungwa yale mabomba kwa muda, wale wanaokata mabomba kule wataendelea kukata. Kama hawatakata, basi maana yake bodi ya maji ihakikishe kwanza maji yanafika kwenye tenki. Yakifika kwenye tenki, wafanye utaratibu sasa wa kuingiza maji kwenye magati tulionayo kijijini, yale yaliyokuwa yakitumika mwanzoni. Tuache haya ya watumiaji maji binafsi, hayo tuyafunge kwanza, ili tutafute mwarobaini. Kama bodi ya maji itahakikisha kwamba sasa tayari maji kwenye tenki yanakuja bila matatizo, watengeneze utaratibu mwingine ulio mzuri kuhakikisha kwamba maji yanamfikia kila mwananchi. Na huo utaratibu ukifanyika, nadhani wananchi tutakuwa tumeona kwamba sasa maji yanafika pale yanapohitajika kufika. Labda tuseme kuna magati mengine ambayo hata mwanzo kabla watumiaji maji hawajavuta maji kufika ilikuwa ni shida. Kwa hiyo hayo nadhani bodi ya maji watafanya namna gani wahakikishe kwamba maji yanafika kule. Kama hayatawezekana, watakuwa wanaeleza wana sababu za msingi kitaalamu. Lakini ndugu wananchi, mimi nadhani ni vyema sasa, kwa sababu tunatafuta mwarobaini, hebu tukubaliane na haya mapendekezo. Mimi binafsi mapendekezo ya yale mabomba kama walivyosema watangulia wenzangu kwamba tuyafunge, ila si kuyafunga jumla, tuyafungwe, tutafute maji yaingie kwanza kwenye tenki, maji yaingie kijijini, watu waanze kuchota kule kwenye mabomba mengine, magati mengine. Tukishajiridhisha kwamba maji yanatosha, bodi ijiridhishe maji yanatosha kabisa, watu wanachota kwenye magati yale mengine, basi watatengeneza utaratibu wa kuruhusu haya magati ya watumiaji maji mengine.
Kikubwa nadhani mawazo mengi yametolewa, lakini mimi tu niongezee kwamba tunafahamu wote kwamba maji ni muhimu sana kwa binadamu. Ndiyo maana tunaona hata Mungu kabla hajaweka mazingira vizuri, aliweka kwanza maji yakawepo, ndipo akaanza hata na uumbaji wake. Hakuna maisha ambayo yataendelea pasipo maji. Kwa hivyo kama kuna wakati fulani kuna baadhi ya watu ambao wanajisikia vibaya baadhi ya watu wanapopata maji, na mimi niungane na wale ambao wanasema kwamba hiyo tabia ikome. Kama tunahitaji maendeleo, tunatamani tabia zetu ziweze kubadilika, tuweze kupendana, kwa sababu hakuna upendo. Ndio maana unakuta wengine hawatamani wengine wapate maji, na wanatamani kwamba tukose wote. Sasa hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo niungane na wengine kwamba tukipendana, basi matatizo kama haya maji yatakoma. Asante.
Naomba nitoe ushauri.
Naomba Wananyachenda tubadilike. Swala la kumaliza tatizo kwa tatizo, hapa naeleweka. Haya maswala yapitwe na wakati. Kama Mwananyachenda umeona kuna tatizo, kwa mfano tatizo hili, tatizo, kumaliza tatizo sio kwenda kuvunja au kuharibu. Hapa hujamaliza tatizo, na maana kwamba hilo unalimaliza tatizo kwa tatizo, kwa maana kwamba utakapokwenda kuvunja tatizo lako litaisha kwa tatizo. Watu watafungwa, watu watatoa faini. Mimi niko na shauri kwamba hayo matatizo Wananyachenda tujaribu kuyaondoa, tutoke huko, tubadilike. Kama kweli ulikuwa unaona kwamba pengine tatizo limekukera la watu kuvuta mabomba nyumbani ni kero kwako, limekuuma na wewe ulitoa mtaro sijui Kabihe sijui wapi, ni tatizo. Jamani, vyombo vya sheria si vipo? Viongozi wetu si wapo kwa ajili yetu? Kwa nini hauja kwenda kulalamika halafu wakakusaidia ukatoa hoja kwamba 1 2 1 2 1 2 ni hivi, ya nini uende tena kukata? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nilikuwa natoa ushauri tu jamani, Wananyachenda tubadilike.
Mimi nitapenda nishauri kulingana na vile ninavyoona. Wajumbe waliotangulia wametupa hoja za pande kuu mbili. Moja ni ulinzi wa mfumo, kwamba mfumo umeshatengenezwa umekamilika, lakini tunahitaji namna ya kuulinda ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi uliotarajiwa na wataalamu walioutengeneza. Nazo ni sababu za ulinzi kama hizo, kwamba mabomba yanakatwa, hivyo maji hawezi kuwa na pressure ya kutosha ili sisi yaweze kutufikia na tuweze kuyatumia. Hizo ni sababu za ulinzi wa kawaida. Lakini pengine kuna sababu za kiutaalamu, kama mjumbe mmoja alivyozungumza mama pale. Anasema wakati wanatengeneza ule mfumo, kuna namna walikubaliana na serikali iliyokuwemo ikapambana kwamba jamani, kwa chanzo tunavyokiona hatuwezi tukabebanisha tukafanya supply ya zaidi ya kijiji chetu, italeta shida. Sasa hiyo nayo ni hoja ya kitaalamu. Sasa wengine tuko hapa hatuna utaalamu wa mfumo wa maji. Labda ningeomba bodi ya maji ya kijiji chetu, pengine kama ipo na ya kata na ya wilaya, waungane watusaidie, kwa sababu wote ni Watanzania. Waende kwenye mfumo waone, wakati sisi tunapambana sababu za kiusalama wa mfumo wetu, na wao waangalie pengine kuna sababu za kitaalamu nazo tuzisikie. Wakati tunamaliza hili na wao wakimaliza la kwao la kitaalamu, pengine tunaweza tukapata lengo moja tukalihitimisha hili, Nyachenda maji yakapatikana na mengine yakaendelea. Asanteni.
Ndugu mwenyekiti, kwanza niwashukuru wajumbe wote. Wajumbe wote wametoa hoja ni za kujenga, isipokuwa tu kama alivyoeleza mtendaji kwamba tuanzane na hoja moja baada ya nyingine. Ni kweli kabisa tatizo la maji lipo tangu mwezi wa 5 mpaka sasa. Tumehangaika panda shuka panda shuka, wanabomoa bomba zetu. Kwa maana hiyo basi, kama wananchi tulioko hapa tutakubali kwa mabalozi, yawezekana anayehusika leo hayupo, lakini kama tutakubali kuwa mabalozi, tuje tupeleke huu ujumbe kwamba tatizo tumelimaliza. Niombe kwamba wale wenye tabia mbovu kama hizo, kuna mjumbe amezungumza kwamba jamani, hata kama unaona kwamba kuna tatizo, usimalize tatizo juu ya tatizo, hebu toa. Mimi niwafundishe, unaweza usiweze kuzungumza mbele ya kikao kama hiki. Kuna jambo linakukera kwenye bodi ya maji, andika barua, njoo nayo mpaka kwenye ofisi ya mtendaji, dumbukiza pale, sema tu tunasikitika kwa kuwa kuna sanduku la maoni. Ndugu mtendaji, ungejitahidi ukaweka sanduku la maoni. Lile ni muhimu sana kukusanya maoni ya wananchi ambao hawana uwezo wa kuongea kwenye muhadhara wa watu.
Na hiyo huwa inasaidia sana. Ofisi nyingi mimi hizo sanduku huwa naziona. Kwa hiyo nikuombe mtendaji ujitahidi walau tubandikie sanduku la maoni pale, ili kusudi mwananchi ukiona kwamba labda kuna jambo linakukera usichukue maamuzi ya moja kwa moja kwenda kuadhibu kitu fulani au miundombinu fulani. Lile bomba unapoliadhibu, saa zingine lile bomba wala halina kosa. Mwenye kosa labda ni mwenyekiti, bwana maji au sijui nani, basi lenyewe liache. Andika barua kwamba mtendaji, sisi tuna wasiwasi bwana, hii bodi ya maji inatufanyia ndivyo sivyo, dumbukiza pale. Mtendaji akikusanya yale maoni atatuita kwamba jamani, kuna 1 2 3, rekebisheni. Hivyo tutaenda vizuri. Lakini kusema kwamba ngoja niende moja kwa moja tu kuvunja, wala sio dawa. Dawa ni hiyo niliyokuambia kwamba peleka maoni yako kwenye ofisi husika. Nikirudi nyuma kwenye upande wa upungufu wa maji, ni kweli jamani, huu upungufu wa maji, kuna mjumbe mmoja mama amezungumza kwamba tangu mwanzo maji yalipungua. Ni kweli maji yalipungua, lakini sasa mpaka tukafikia hatua ya watu kuvuta, RUWASA ndio walitoa kibali kwa kubadilisha mfumo wa nini wa mapato, kwamba badala ya kuchota kwenye magati yale ya serikali, ni afadhali mtu avute nyumbani ili adhibitike kwa uhakika zaidi, kwa sababu ukitumia, tunakuja tunaangalia umetumia uniti 10 shilingi 30,000, haya lipia, kwamba ni vyepesi kulikoni alivyokuwa akihangaika mwenyekiti wangu wa bodi Bwana Boaz. Miaka ya nyuma tulikuwa tunachangia shilingi 250. Ilikuwa ni kuvutana kweli. Baadhi ya watu walikuwa hawachangii, anachota maji anakunywa bure. Kwa hiyo lengo la RUWASA wao kuleta huu mfumo, walihitaji ule mfumo wa mjini ndio walitaka waulete wapi? Vijijini. Sasa shida ni kwa kuwa maji ni nini? Ni kidogo. Unaona? Yaani kinachosababisha ni maji kuwa kidogo. Wenzetu wa Nyamnyusi hapo wana maji mengi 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 sana. Wenzetu wa Kabanga tulienda kuchukua mafunzo pale, wana maji yani masaa 24. Swala la hili kwamba fulani kavuta fulani hakuvuta, hili swala halipo. Kwa hata sisi tulihitaji sasa tuje tufanye mchakato wala tupate huduma ya kuchimbiwa kisima kirefu. Lakini tutaipataje sasa? Manager juzi alisema kwamba hawezi kuleta huduma ya kisima kirefu na wakati hata kidogo tufanye nini? Tunaharibu. Kwa hiyo niombe ndugu zanguni, kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba hili tatizo likome. Tukitaka kupata maji mengi, hebu wote tuungane kabisa, tulikemee swala la uvunjaji wa maji, kwamba kwa pamoja kwamba swala la uvunjaji mabomba likome. Nina imani maji tutapata, watakuja watatuchimbia kisima, hata kisima achimbe hapa hapa bila hata vipimo, maji atayafikia tu, kwa sababu anachukua usawa wa bahari, lazima yatapatikana. Kwa hiyo niombe tu, nilikuwa nachangia mwenyekiti, wananchi tufunguke, tulinde hii miundombinu japo kidogo. Basi nina imani mwenyekiti atafuatilia.
Mimi nilitaka tu niwaase wananchi wetu, kwa sababu yapo mambo ambayo yanaweza katokea, unashtukia mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe unapigiwa simu, kulikoni hili hapa. Ndugu zangu, labda mkutano huu mtakuwa mmeelewa, lakini samahani, mimi niwape chonde chonde. Wengine labda mlikuwa hamjajua. Saa zingine sisi inawezekana tukaelewa kwa wembamba. Mimi naomba aliye na mtoto kijana wake maalum tu, aliye na baba mama, mimi niombe aende atulie. Na kama kuna watu ambao wanapewa kipesa kidogo kwa ajili ya kwenda kuharibu zile miundombinu, basi mimi niombe tu kwamba afike mahara akapiga kibarua cha jembe. Samahani, tunasema samahani kwa sababu si kwamba hatuwafahamu. Ndugu zangu, ni kama itatokea basi amevunja ni Wanyambogo, Nyambogo nzima itawajibika. Sasa hapo ndipo patakapopatikana ni nani sasa. Mimi niombe wote tuwe walinzi na tujiepushe na majanga tu. Fikiria kwa siku moja unaoifanya kazi kwa shilingi 50,000 pengine 40, alafu baadaye unapigwa maraki au mamilioni au unafungwa miaka. Sitaki na nipende tu nihamasishe kwamba twende tutulie. Kama maji ni kidogo, wataalamu wapo, wafuatiliaji wapo. Hasira zisije zikatuweka sehemu mbaya. Asante mwenyekiti.
Wananchi wangu, mimi niseme, serikali inapoendelea kutubembeleza, tena wanatubembeleza wakati tukiwa tunaenda kuharibu.
Ndugu zangu, hilo swala tuliangalie sana kwa jicho lingine la pembeni, kwa sababu utafika muda serikali itachukia. Serikali kishachukia, yatakayoenda kufanyika ndugu zanguni ni magumu. Alafu mtu huyo anayeharibu, ndugu zanguni, kama mnamjua, njoo taratibu kwenye ofisi ya mtendaji. Mtendaji wetu yuko vizuri, mtendaji wetu ameapa vizuri, njoo ofisini wala hata kutupa kabarua, kwa sababu tunaendelea kupoteza ndugu zanguni, kwa sababu serikali haiwezi kutusaidia kama hata miundombinu ile midogo ambayo tulipewa hatuisimamii. Ili watusaidie miundombinu, muundombinu ule wa awali nao tuulinde, ndugu zanguni. Lakini tunapoendelea kuvishika hovyo, basi serikali inaendelea kusema kwamba kumbe wale hata kile tunachokipeleka sasa, hata kile tulichokipeleka wanashindwa kukisimamia. Kumbe hata tukipeleka kitu kingine ni kwenda kuharibu fedha ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, ni tuepukane na hilo. Nafikiri wajumbe wameongea mengi.
Na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, nilikuwa naona aibu sana kwa sababu alipofika mtu wa RUWASA kutoa taarifa yake, alikuwa kila mara akitaja Nyachenda kwamba watu wa Nyachenda au wananchi wa Nyachenda sio watu wazuri, kwamba wameharibu miundombinu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona aibu kwa sababu kila mtendaji wa kata alikuwa akisimama anapongeza RUWASA kwamba kwao wamefanya kazi nzuri, isipokuwa Nyachenda kwamba mabomba yanakatwa sana na tumeingiza hasara serikali. Sasa hiyo hasara nani ametegemea ilipe? Na mnaingiza hasara serikali, lakini pia tunakuwa hatuwezi kutoa taarifa zilizo rasmi au yaani tunaye aliyeharibu tunamfahamu, lakini tunaogopa. Sasa tunapoogopa tunaumia sisi wenyewe, kwa sababu atakapokuja kuchukua polisi watu ambao wanahisiwa, atachukua muhisiwa, lakini kumbe sio muhusika wa hilo swala. Kwa hiyo tunaumiza ndugu zetu na uchumi wetu unaendelea kudidimia kwa sababu kwa swala ambalo halina kichwa wala miguu, kwa sababu mtu ameharibu kitu, ameharibu miundombinu, si umtaje, si ufikishe hatua kwenye, yaani ufikishe taarifa kwenye uongozi wa serikali ya kijiji uweze kumchukulia hatua. Sasa wewe unaponyamaza kimya unawaumiza wenzako, naona kama vile ni sifa. Mnaongea tu kijiweni, lakini ushahidi mnakuwa hamna. Yaani mkiambiwa kutoa taarifa sasa basi tuthibitishie, unashindwa kutoa, unaogopa nini? Wakati huo ni yaani wewe unatakiwa uwe mzalendo kama mwananchi. Kwa hiyo tujitahidi kuweka sawa hiyo miundombinu yetu, na itakapokuwa imewekwa sawa, basi asiwepo mtu wa kuharibu.
Sisi wote tutafakari uharibifu wa miundombinu. Hili swala mkuu wa wilaya analifahamu, na sisi tunafanya kazi chini ya mkuu wa wilaya. Mimi ni nani nipingane na mkuu wa wilaya atakapoagiza kikosi cha kuja kushughulikia hili? Kikubwa tu ni waombeni ninyi wananchi mlionipa ridhaa, hebu tuheshimu miundombinu. Kile ni kitu ambacho hakizungumzi, unaenda kukipiga sururu ya nini? Wewe una hasira, leta mawazo yako kwenye ofisi yetu ya serikali ya kijiji. Tumeapa, tunatunza siri, hatukusemi. Kama unamfahamu anayetuharibia miundombinu, wewe njoo kwenye ofisi ya mwenyekiti, tutalishughulikia, wala sisi hatutakusema. Ndugu zanguni, serikali yenu ina wajumbe waliokamilika. Kama unaona mwenyekiti yuko mbali, mtendaji yuko mbali, kuna mjumbe uliomchagua na yeye ameapa, lakini kwenda kuharibu miundombinu, hebu naombeni jamani, kuanzia sasa hiyo tabia ikome. Ndugu zanguni, kusema mengi sio kuyamaliza. Nafikiri kama ni kuelewa tumeshaelewa. Kikubwa twende tukatimize wajibu wetu. Serikali iko pamoja na ninyi. Kikubwa tu tusivunje sheria makusudi. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke mkutano huu mdogo wa maji nimewaahirisha hadi siku nyingine. Asanteni sana.